Mwaka wa jana mtakumbuka nilitoa maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa Waziri wa Michezo, Sanaa na Utamaduni, pia kupitia Katibu Mkuu wake pamoja na Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, kuhakikisha kuwa wanawaandikia barua ya maelekezo makatibu wakuu wote ambao wanasimamia mashirika ya umma ili waweze kuhakikisha kuwa taasisi za serikali zinashiriki kwenye mashindano haya ya SHIMMUTA. Nataka niwapongeze sana ambao kwa uchambuzi wangu mwaka wa jana walileta washiriki wengi. Taasisi ya kwanza PSSSF waliongoza kwa kuleta washiriki 81. Wakati mnapongezana, wapongezeni kwa sauti kubwa PSSSF kwa sababu wao walifanya kazi hiyo kubwa. Nitataja taasisi 10 peke yake waliofanya vizuri. TANESCO, sasa msiseme kwa sababu naisimamia. Wao walileta washiriki 79, wakifuatiwa na NSSF walioleta washiriki 77. Wapigeni makofi. Benjamin Mkapa Hospital walileta washiriki 77. NCAA walileta washiriki 75. Niwaambie, hili si jambo la kuwaomba, ni jambo la wajibu wetu. Kila jambo ni muhimu. Kama ambavyo michezo ni muhimu, ama ambavyo mnaona kwenye taasisi zenu kuzalisha mapato ni muhimu, mjue michezo kwa watumishi wa umma ni muhimu. Tengeni bajeti kwa kazi hiyo. Kama ambavyo mnatenga bajeti kwa ajili ya washa mbalimbali na safari za mafunzo ndani na nje ya nchi, tengeni bajeti kwa ajili ya watumishi kushiriki mashindano haya. Taasisi siyofanya hivyo itakuwa haitutendei haki kama taifa na ni dharau kwa makamu wa rais ambaye ni mlezi wa mashirika haya. Ninarudia hili kulisema tena polepole. Kama michezo hii sio muhimu, ifuteni, tufanye kazi nyingine. Lakini kama ni muhimu, tengeni bajeti michezo hii ifanyike.